Asante mfalme amani, wewe akaonekane katika hii nyumba. Ninaweka ulinzi katika hii nyumba Bwana, walinde wapiganie Bwana, maana wewe ndiye Mungu unayeweza. Hakuna Mungu mwingine tunayekutegemea, ni wewe Jehova unayestahili sifa. Asante kwa sababu wewe ni mweza yote. Ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen.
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 Dani mwanangu, walikuja hapa watu wa TANROADS mwanangu leo asubuhi, wamedai sehemu mwanangu umenunua kuna hii nyumba yetu inapita hapa barabara baba.
Ndio mama.
Inahitajika mwanangu hapa tutoke hapa tuhame. Hapa inapita barabara. Na wametupa siku hizo babangu, wametupa siku mbili. Kwa madai yao mwanangu, wamedai kwamba walishagatoa fidia kwenye wale watu ambao nyumba zao zimepita kwenye barabara. Ina maana hawatatoa fidia tena. Baba, tunafanya nini?
Mama. Yaani mimi mwenyewe sijielewi. Nashindwa kuelewa biashara zangu sasa hivi haziendi vizuri. Yaani kila kitu yani kiko ovyo. Angalia nimeagiza mzigo kutoka China. Umekuja ukashikiliwa na hao wa TFDA, mara TRA. Yaani biashara zangu yani mama, mzigo umeshikiliwa, yani haziko vizuri kwa kweli.
Mwanangu, tatizo ni nini babangu?
Yaani siko vizuri kabisa mama. Kila kitu kinaenda vibaya. Hata pale nilipokuwa naishi nao nimeuza.
Ah! Mwanangu, umeuza nyumba.
Ndio mama. Yaani sielewi kabisa.
Tutakuwa wageni wa nani mwanangu? Mungu wangu, umeuza nyumba.
Ndio mama.
Sasa tunafanya nini babangu?
Mimi mama, yaani hapa nashindwa kuelewa.
Babangu, tunarudi kwa zile shida zetu tena.
Hata yani ingawa nimeuza ile nyumba sijaona hata mafanikio yoyote. Yaani mama ndivyo hivyo, yani sielewi biashara hizi zinavyoelekea.